Kumchagua mbunge. Watanzania tuna shida moja, ni watu wazuri sana kuingia na kuhudhuria kwenye mikutano ya hadhara, lakini inapokuja kupiga kura, hususani kwenye chaguzi ndogo, tunakuwa wazito kujitokeza. Kila mmoja anafikiria mwingine ataenda kupiga kura kwa niaba yake. Matokeo yake ni kwamba wewe unayefikiria mwingine atapiga kura kwa niaba yako, huyo mwingine naye anafikiria wewe utaenda piga kura kwa niaba yake. Matokeo yake tukienda kwenye vituo vya kupigia kura, mahudhurio ya watu wanaenda kupiga kura, katika watu 450 wanajitokeza watu 50. Sasa leo ninawakumbusha wana Mzimuni, ninajua nyie ni watu wa mabadiliko siku nyingi, sina mashaka. Ninajua nyie mlikuwa mmefanya kazi kubwa sana mpaka Mtulia akashinda 2015 kupitia Ukawa. Tunaomba kwa dhati tarehe 17 siku ya Jumamosi, ule msuli mliotumia kuhakikisha Ukawa unashinda jimbo hili na kata hii mwaka 2015, msuli huo huo tuutumie siku ya Jumamosi, kinaeleweka.
Chama cha Mapinduzi. Na kipindi kile hamkutuelewa tulivyokuwa tunasema tunatetea demokrasia ya kweli, hamkutuelewa. Walianza bunge live, kina Ester tukapigwa miezi 6. Uongo kweli? Si ndio? Wakazuia mikutano ya hadhara. Uongo kweli? Kwa mujibu wa katiba. Haya, leo niwaulize, mmeshiriki kura za maoni nyie? Mimi nawauliza tu wale wana CCM wale chama changu cha zamani, mmeshiriki? Si mmeuziwa mbuzi kwenye gunia? Hangaikeni naye sasa. Hangaikeni naye, hauziki kachina. Wana Kinondoni wanamtaka Salumu. Alafu Salum Mwalimu kakaangu, mwandishi mwenzangu, kila akifanya kazi anacheza na Kinondoni. Sijui mmenielewa? Mpaka polisi wa Kinondoni anawatetea. Sisi wapiga hawa si wananchi wetu bwana, mimi kule kwangu nawajengea tu vituo. Na wapo kwa ajili yetu kutulinda. Sawa sawa. Acheni uoga makamanda.
Usishushe kwanza. Nyosha, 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 nyosha. Nyosha, usishushe. Kule nyuma wote hamna hata kura moja ambayo haiendi kwake. Wangapi watampa Mtulia? Yaani jamaa yetu amekopa akara pesa akamaliza. Tena leo nataka eti akakope tena. Yaani yeye anataka akakope tena. Akija kama mbunge mpya, ina maana anaenda kuchukua mkopo unaolingana na ule aliyochukua kipindi kile. Maulidi hana hata nyumba, ukakopa milioni 500, ukapiga ukujenga hata kibanda, rafiki yangu. Akiwa pale pale Magogoni. Hii ni referendum. Ni wakati wa kutuma maoni kwa Rais Magufuli kama unakubaliana na jinsi anavyoongoza nchi au hukubaliani naye. Ni wakati wa kumwambia rais, ulituambia wananchi tumeibiwa na sisi tukakuunga mkono, ukakamata makontena, tunataka pesa za ndoa zetu. Utamwambia hivyo kwa kura yako. Ni wakati wa kumwambia Rais Magufuli kwamba maisha yako binafsi hapa Kinondoni ni mabaya, sio yale yanayoishi Makonda. Ni wakati wa kumwambia Rais Magufuli tunataka nchi hii iongozwe kwa heshima, kwa kuheshimu watu wote. Jana mmemsikia mkuu wa mkoa wa Manyara amekula ameshiba shibe, anasema yeye hataki kushirikiana na wananchi au na diwani anayetokana na chama cha upinzani. Tunamwambia kama hutaki kushirikiana naye, msiende kukusanya kodi kwao, ili tujue ushirikiano wetu na nyinyi umekwisha.
Kwa sababu kodi zetu ndio zinamlipa, anakula, anajampa pale, anafikiri nchi ya kwake. Na mimi najiuliza, Mnyeti anatokea Misungwi, ndugu yetu naye anatokea Misungwi Koromije. Hivi kuna matatizo gani hapa Misungwi hapa? Na mbunge wao ni rafiki yangu mzee Kitwanga, ndaye Misungwi. Tumekuja kuomba kura. Watu wa Dar es Salaam, Watanzania wa mjini, nchi nzima iko mguu pande kusikiliza mtafanya nini. Na mimi niko na nyinyi. Kama hawatanikamata leo au kesho, na wakinikamata nitakuwa hapa hapa Dar es Salaam na nyinyi. Niko kituoni lakini niko na nyinyi. Na leo nitaongeza madiwani wangu wako njiani wanakuja. Tuna madiwani 26. Sisi ni wazoefu bana. Sisi tumeishinda muda mrefu sana kweli. Tuliishinda wakati wa Chacha Wangwe, tukaishinda by election kama hii. Wakati ule ulikuwa mwandishi, ulikuja kuniombea kura na mimi nakuombea kura. Wangapi wanasema watatuongezea jemedari huyu akazibe nafasi ya Mheshimiwa Tundu Lissu mpaka atakaporudi bungeni?
Bali maisha dhaifu ya kimageuzi na kukataa kuwa sehemu ya walaji, kwa sababu niliamini ninafanya kazi iliyotukuka ya Mwenyezi Mungu aliyenijalia pumzi kuwasemea Watanzania wanyonge. Na ninapozungumza Watanzania wanyonge, mpaka jeshi la polisi wananijua. Nilitumia talanta zangu kulizungumzia jeshi la polisi, nilizungumza kero zao, nilizungumza changamoto zao na zilishughulikiwa na serikali, kwa sababu Mwalimu alitumia kalamu yake kuzungumza shida za jeshi la polisi. Nimewaambia waje wakatae kwamba ndani ya jeshi la mapolisi mafanikio alionayo leo, hakuna jasho la Mwalimu, hakuna nguvu za Mwalimu, hakuna maarifa ya Mwalimu. Waje wakatae. Ndugu zangu, nimesimama leo Mzimuni, huu ni mkutano wangu wa pili. Wa kwanza tulihutubia kule Mtambani, huu leo ni wa pili. Nilipozungumza Mtambani nilieleza vipaumbele vyangu ambavyo ni 7, ambavyo nimesema ninakwenda kufa navyo, kwa sababu wajibu mkubwa wa mbunge, wajibu mkubwa wa mbunge, hizo nyingine ni mbwembwe tu, kama ni pilau ni kachumbari. Pilau haiwezi kuachwa kuliwa eti kwa sababu haina kachumbari. Ikikosa nyama tunaweza tukauliza, lakini sio kachumbari. Wajibu mkubwa wa mbunge ni kuwa tayari kusimamia, kulinda, kutetea haki na maslahi ya watu waliompigia kura. Basi mengine hayo ni kachumbari. Na nimewaambia nimejiandaa kwenda kusimamia haki za watu wa Kinondoni. Nimejiandaa kwenda kudai miundombinu bora. Nimejiandaa kwenda kuweka kifua changu mbele kipigwa risasi, lakini hayuko atakayebomolewa bila kulipwa fidia ndani ya Kinondoni.